Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Nandy pamoja na Billnass. Juma Lokole, Nandy pamoja na Billnass. Juma Lokole amekuja kuandika ujumbe mrefu sana baada ya kumuona Billnass ameweza kuandika ujumbe mzito wa mahaba kwenda kwa mpenzi wake Nandy. Tunafahamu leo ni siku ambayo Nandy anatimiza miaka kadhaa, japokuwa mastaa wa kibongo bongo huwa wapende kutaja kwamba anatimiza miaka mingapi, lakini leo ni siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa. Tumeshamuishi tukasema happy birthday kwake, na Mwenyezi Mungu ambariki, azidi kumweka zaidi na zaidi, azidi kupendeza, unajua zile. Sasa Juma Lokole amekuja kuchukua ujumbe mmoja ambao ulikuwa umeandikwa na Billnass kwenda kwa mpenzi wake Nandy. Watu hawajaachana na wanapendana sana, hawajaachana na wanapendana sana. Ujumbe wa Billnass kwa sababu kwamba happy birthday my PY, si PY ndo nani? Sema kwamba happy birthday my PYG official Nandy. Akasema kwamba pretty girl with a big heart, more life more wins. Huu ni ujumbe wa Billnass, ameandika anamtakia mpenzi wake happy birthday my PYG, yani pretty girl with a big heart, more life more wins. Ulikuwa ni ujumbe wa Billnass. Sasa Juma Lokole akaja kuchukua ule ujumbe na kusema kwamba haya mambo nilikaa kwa umakini, nilikuwa na yangoja sana, nilikuwa na ngoja Billnass amposti Nandy. Sasa amefanya hivyo, furaha yangu imeshatimia tayari. Familia yangu ina mambo, hii ni hatari sana. Yani familia yake akiwa anamaanisha kina Nandy pamoja na Billnass, anadai kwamba ina mambo sana, hii ni hatari. Alikuwa anasubiri kwa hamu aweze kumwona Billnass atasema nini kuhusiana na siku hii ya kumkumbuka kuzaliwa kwa mpenzi wake Nandy. Japokuwa kuna tetesi kwa sababu kwamba wameachana kwa sababu tu watu wakiacha kuona watu Instagram au wanapostiana huwa wanaamini wameachana. Sometimes mtu anabadili system ya maisha. Anasema mimi nilikuwa naishi hivi zamani, sasa hivi nabadilisha naanza kuishi hivi. Sasa watu wakiona mmekaa mmejiweka mbali, wanaenda straight na kuamini kwamba hawa watu wameachana, hawa watu hawako sawa tena, wameshatengana. Kumbe hapana, watu wanaamua tu kubadilisha, wanaamua kubadilisha maisha tu kwamba sasa hivi mimi bana sitaki kufanyiki, sitaki kufanyike na hiki. Wanasema kwamba akaja kusema kwamba huyu wewe tena Juma Lokole mbea uliyekubuhu, mnafiki mkubwa sana. Wanasema kwamba ni gunu sana kuachana na demu mwenye Range Rover. Okay? Anasema kwamba ni ngumu sana kuachana na demu mwenye Range Rover na nyumba ya ghorofa. Billnass hawezi kumwacha mwanamke hata afanyie visa gani, visanga gani, hawezi kumove on na kumwacha huyu mwanamke. Hii itakuwa ni ngumu sana. Unasema kwamba wewe tena Juma Lokole, wambea wameumbuka jamani safari hii. Watu walikuwa wameshaaminisha kwamba ameshaachwa, hayupo tena. Leo hii kiko wapi? Mbona tena huyu hapa? Unasema kwamba hebu tuache, tuko busy, Juma Lokole, tuko busy na album ya Harmonize. Wewe au haujui kama kuna album? Huyu anasema kwamba kaskazini kweli ndo kuna piskali. Hao wote wamewekwa hapo pisi za kaskazini. Wote hao ni wakali. Eti Billnass na Nandy wote ni pisi za kaskazini kweli. Huyu anasema kwamba asante Lokole. Anasema kwamba hucheleweshi Juma Lokole. Da, mnafiki sana wewe. Anasema kwamba ngoja nihakikishe aisee, hivi ni kweli Billnass amemposti Nandy? Mimi mbona nilijua ameshaachana na kutengana kitambo sana. Kulikoni tena, nini kimetokea? Billnass umefeli sana. Ungemwacha tu mwanamke halafu iweje? Angemwacha halafu ikawaje sasa? Yani faida yake ni nini wakishaachana? Tusiombeane mabaya jamani, tuombeane heri. Unajua haipendezi sometime kumwombea mwenzako mabaya. Unasema kwamba hapo okay. Unasema kwamba hata mimi nilikuwa nasubiri sana kwa kweli. Mimi nampenda sana Nandy akiwa na huyu mpenzi wake. Unasema kwamba jamani, hiyo PYB ina maana gani? Lakini mimi sijaelewa, nitoeni ushamba basi. Unasema kwamba happy birthday princess. Unasema kwamba awewe, I love them, nawapenda sana mimi hawa watu, nawapenda mno kuliko sana. Huyu anasema kwamba anasemaje hivi pipi vinasaidia kumpatia mtu hamu ya tendo la ndoa kwa wale wanaokosa. Okay. Anasema kwamba mtu na mtani wake, yani Billnass na Nandy wanapendana sana, washakuwa kama vile marafiki. Na ndivyo inavyotakiwa. Unashauriwa mpenzi wako mfanye kwa rafiki yako. Yaani mpenzi wako usifanye kama adui yako.
Mpenzi wako jitahidi awe sehemu ya maisha. Yaani mtu wa jokes, mnataniana vitu kama vile mnabadilishana mawazo, ndio kitu kizuri sana kwa mpenzi wako, na anakuwa na furaha sana na anakuwa more proud kwa kile kitu ambacho unamfanyia. Lakini ukionyesha chuki, unaonyesha kwamba mimi ni mwanaume, ni tofauti na mwanamke, sometimes waga mahusiano ya hivyo waga ya dumu. Huyu anasema kwamba hatari, anasema kwamba kwa hiyo kuna watu wameamini kabisa kweli wameachana, watakuwa mazwazwa. Hawa watu waweza wakaachana. Yaani mimi toka zamani kwa najua tu huwa ni kiki, wanafanya vitu kwa ajili ya ku take attention za watu, lakini hawezi kuachana. Billnass anampenda sana Nandy na Nandy pia anampenda sana Billnass. Hawa watu kuachana sio leo, tutasubiri sana kuachana kwao. Huyu anasema kwamba du, Juma Lokole wewe mnafiki sana, hujawahi kushindwa na kitu, kila siku unakuja na kipya, kila siku unakuja na kipya, usituchoshe sisi, usituchoshe, tumeshakuchoka. Usituchoshe, tumeshakuchoka. Huyu anasema kwamba du, Juma Lokole, mimi napenda umbea wako sana. Kila wakati napenda nipite kwenye peji yako niweze kuona nini kinaendelea, nini umefanya. Huyu anasema kwamba Nandy anampenda sana Billnass, wala hawezi kuachana hata siku moja, trust me. Nandy anampenda Billnass, kwa hiyo hawezi kuachana, trust me. Huyu anayesema hivyo sijui anajiita nani, lakini nakwambia kwamba Nandy hawezi kuchomoa kwa Billnass kwa sababu anampenda sana, anampenda mshikaji sana. Jambo zuri sana, na kuwa na mpenzi ambaye ni mmoja ni jambo zuri. Billnass na Nandy kitambo sana wanasikika Nandy, Nandy, Billnass, mpaka miaka inazidi kwenda, na tunasubiri one day wafunge ndoa, iwe imetimia yale yote waliokuwa wanayasema watu. Kuna watu wanahisi kama vile hawatafunga ndoa, kuna watu wanasema kwamba haiwezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana yote. Kwa hiyo mimi naamini kabisa atafunga ndoa, yani huyu mdada Nandy pamoja na Billnass. Kwa sababu Juma Lokole, wewe ni mnafiki mkubwa sana. Wewe mwenyewe ushakutetea habari ya kwamba wameachana. Sasa leo hii uko wapi? Unatuambia kwa tena hawajaachana, ulikuwa unasubiri kwa hamu. Wewe ndio mtu ambaye unataka taarifa za uongo kila siku. Tushakukataza, tumeshachoka taarifa zako za uongo hizo. Tunataka utuletee vitu ambavyo ni real. Unakumbuka kwa mwanadada Vanessa uliweza kuumbuliwa, ulitudanganya mshajifungua, baadaye akaingia live. Wewe mwenyewe sometime umbea wako hauna uhakika. Juma Lokole, wewe sometime umbea wako hauna uhakika. Jamani, kwa ni baadhi ya comment za watu kwa Juma Lokole baada ya kuwa amemposti Billnass, ujumbe wa Billnass ambao ameposti, ameandika ujumbe kwenda kwa mpenzi wake Nandy siku hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa, maneno mazito akimwambia kwamba more life more wins, na kutakia happy birthday my pretty girl, mrembo mzuri, mwanamke mzuri, mwanadada Nandy Nandela. Wewe sijui una maoni gani? Ndio pisha comment kwa sababu nao, lakini kama ndio mara ya kwanza usisahau kusubscribe.